إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, tukiwa kwenye tarehe 1 mwezi wa 11 Dhulqaada mwaka 1442, sawa na tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2021, nikiwatakia Waislamu wote ambao tuko kwenye nchi haswa na kwa ulimwengu kwa jumla wapokee khutba yetu hii ya leo kwa maudhui ya bishara za ukweli kwa mtume wetu Rasuli, au bishara za ukweli za mtumwa Rasuli. Na bishara hizi twazizingatia kama albashairul hatmiya bintisari lislam wa intisari as-sunnati nabawiyya sharifa, bishara ambazo ni khabarun sarun wa mufrihun, ni habari za furaha na ni habari za kufurahisha. Ndugu zangu katika imani, dhuhuru hadha din ala sairi al-adyan, kudhihiri dini hii juu ya dini zote, saufa yatahaqqaqu la muhala, hili litahakikika, halina namna. Mwenyezi Mungu asema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, hakika sisi tutawapa nusra, ushindi wajumbe wetu na wale waloamini, na siku kutakaposimama ushuhuda. Waislamu watukufu, ilipatikana barua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpelekea Zayad ibn Juhur, na kwenye barua hii ilikuwa kumeandikwa haya: Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza Mtume kaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, hakika yangu mimi na kuhimidia wewe Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Amma ba'd, kisha khutba ikasema hivi: fa inni udhakiruka Allah wal yawmal akhir, hakika yangu mimi na kukumbusha wewe Allah na kukumbusha siku ya mwisho. Fala yudha'anna kullu dinin dana bihi nnas illa alislam, itaanguka Itaanguka kila dini. Bado sema itaanguka kila dini ambayo watu wameishika kuwa ni dini isipokuwa Uislamu. Fa'lam dhalika. Kisha Mtume akamwambia lijue hilo. Tayib, Abdullah ibn Abbas akasema hivi, fadinuna fawqal milali, dini yetu iko juu ya dini zote. Dini yetu iko juu ya dini zote. Tayib, hadithu Ubay bin Ka'ab asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, bashir ummati. Pana riwaya nasema bashir, bashiril umma, bashir ummati, wape bishara umma wangu, bisanai warifati, kwa mng'aro. Bisanai warifati, na rifa cheo, kukua. Watamkini, na tamkin, kumakinika. Fil biladi, katika miji. Ma lam yatlubu dunya biamali al-akhirah, iwapo tu hawataitaka dunia kwa matendo ya akhira, yani wawe wanafanya matendo ya akhira lakini lengo ni dunia. Faman talaba dunya biamali al-akhirah, yoyote mwenye kuitaka dunia kwa matendo ya akhira, lam yakun lahu fi dunya nasibun, hana fungu lolote atakalolipata katika dunia. Alhadith fi Musnad al-Imam Ahmad. Tayib, waqad akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa habari, wa huwa as-sadiqul masduq, na yeye mtume ni mkweli mwenye kusadikiwa. Mtume ni mkweli mwenye kusadikiwa. Biiddati bashair, ametupa bishara nyingi sana, ametoa bishara nyingi sana. Sikiliza vizuri. Moja kati ya bishara aliyoitoa, la tazalu taifatun min ummati, hakitoacha kuwa kikundi katika umma wangu, qaimatun bi amri llah, kimesimama kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kimesimama kwa misingi. Tukiache kikundi hiki kiuhalisi, akijue Mwenyezi Mungu na mwenye kujiunga na kikundi hiki. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi juu ya alama tulizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu alama ya kikundi chenyewe. Lakini nitaka tumwachie Mungu zaidi, kwa sababu Mungu ndiye mjuzi zaidi wa kumjua ulotakasika moyo wake kwa kuiandama dini hii. Kikundi hiki, la yadhurruhum man khadhalahum, haliwadhuru wao watu wa kikundi hiki, hawadhuriki na yoyote mwenye kuwadhili, wala man khalafahum, wala yoyote mwenye kuwakhalifu. Watabaki kwenye istikama hiyo hatta yati amrullah, mpaka amri ya Mungu ije. Wahum dhahiruna ala nnas, na wao ndio washindi kwa watu. Hadithun fi sahihi Muslim, hii hadithi katika Sahihi Muslim. Bishara. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema katika As-Sawa'iqul Mursala, asemaje? Kalamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dini kullihi, kwenye dini yote, wahyun min indillah, ni wahi wa kutoka kwa Mungu. Maneno ya Mtume kwenye dini yote ni wahi wa kutoka kwa Mungu. Sikia maneno, wa kullu wahyin min indillahi fahuwa dhikrun anzalahu Allah, na kila wahi ulotoka kwa Mungu ni dhikri hiyo umetoka kwa Mungu. Ikiwa ni dhikri imetoka kwa Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha dhikri na sisi ni wenye kuihifadhi. Sikiliza maneno ya ulama, usiseme kwamba kwa si aya hiyo ni aya ya dhamana ya Mungu kuhifadhi Qur'ani. Hii ni aya ya Mungu ya kuihifadhi Sunnatul Mustafa Sallallahu alayhi wasallam. Waqad qala Allahu ta'ala, na hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, smaa, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata, na Mwenyezi Mungu amekuteremshia wewe kitab na hekima. Na watafsiria hivyo ili tuache wanavyoni wenyewe wafanye kazi yao, sisi tuwe wenye kutafsiri tu. 163 Suratu Nisa. Falkitabu alquran, kitabu ni Qurani, walhikmatu as-sunna, na hekima ni sunna. Kwa hivyo zote ziko chini ya dhamana ya kuhifadhiwa na Mungu. Kinachohifadhiwa na Mungu huanguka, hufeli. Makinika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni utitu alkitaba wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa kitabu ambao ni Qur'ani na mfano wake pamoja nao. Fa akhbara, ufafanuzi, akaeleza Mtume annahu utiya sunna, kwamba Mtume amepewa sunna kama utiya alkitab, kama alivyopewa Qur'ani. Wallahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad dhamina hifdha ma auhahu ilay, amedhamini kuhifadhi alichomfunukia Mtume na kumfunulia Mtume, wa anzala alaihi, na alichonteremshia Mtume. Kwa nini? Liyuqima bihi hujjatahu ala alibad, ili asimamishe huja zake kwa waja, mja asiwe na huja kwenye dini hii kwa ufafanuzi wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutufafanulia kitabu kwa amri yake kwa yaliyotutatiza ndani ya Qur'ani hii. Waislamu watukufu, ndipo sunna ya Mtume kwa bishara ya Mtume ikavunda majabali na ngome za ushirikina katika mji wa Maka, na wakaanguka waabudu wa masanamu kwa maana yake yote. Sunna ilipenya hapo, ikavunda masanamu, bendera ya Kiislamu ikapepea, dola ya ushirikina ya shirki nyingi na bid'a nzito nzito zilizopelekea watu katika ushirikina zikavundika hapo kwa kuingia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Je, itaacha sunna kutambaa pahala popote? Ndio maudhui tukasema ni bishara za ukweli za tumwa wetu Rasuli, kwa sababu bishara zake hazianguki. Sasa niunganishe na hizi hadithi. Shuf, ilichambaa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuitafsiri hii bishara baada ya kuvundika mji wa Maka kwa kusimama bendera ya Uislamu iliyokitwa na Mtume ambaye yeye ndiye aliyekuja na sunna. Hapana pahala ambapo hapatachambaa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya vizingiti vyote na juu ya upinzani wote uliopinzana. Moja, nitakapopataja kwa bishara ya Mtume, nsipopataja nikughafilika, kwa sababu sehemu nyingi bishara hii ilipenya. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitambaa kwa bishara yake, ikaingia mji wa Mamburui, ngome za tariqa, mpaka kwenye ziara zao kwa uhalifu wa kumukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hupiga samai ndani ya maziara, uhalifu wa kupita kiasi ya kuikhalifu tu sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bezi ya sunna iko hapo, imepenya. Nakupa bishara tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazee wetu walioko Mamburui, kijana wetu Ustadh Yusuf Umar ameidhabiti sunna hapo, imeingia.
Ikatoka sunna ikatambaa sasa, toka Mamburui ikarukia Garseni, kituo kikuu cha ng'ombe wengi wanaotoka Garseni kuliwa supu ya Maulidi. Alhamdulillah, misikiti haina hisabu ya sunna na madaris. Kina Sheikh Judo Abdul Qadir, kuna mtoto aitwa Said Bahero, kina Umar Tarri, kina Swaleh Shobe, wameidhabiti sunna katika mji wa Garseni. Sikia bishara hiyo. Ikatambaa sunna, ikaingia Witu, kitovu cha bid'a. Bezi ya sunna iko hapo, msikiti wa sunna. Alhamdulillah. Ikatoka Witu ikatambaa, ikaingia Kipini, kwenye mashhad makubwa sana ya watu kwenda kuabudu kaburi la Ntanga ulotukuliwa Lamu, maiti iko Lamu, Ntanga ukaja Mamburui, asoweza kwenda Lamu, Mamburui atangia kwenye mashhad. Sunna ikapenya Kipini chini ya kijana wetu alotoka kwenye ngome za tariqa, Abdallah Islam hafidhahullah. Sunna imeingia wapi? Kipini. Ikatoka sunna inatambaa. Ona la Mtume alianguki. Imetambaa sunna ya Mtume Muhammad, ikenda ikaingia Mkunumbwi, kitovu cha bid'a, ambao walikuwa wako tayari kwa lolote katika masala ya kuhuisha bid'a. Amrehemu Mwenyezi Mungu Muhammad Umar Al-Amudi akaenda akaasis bendera ya sunna. Hivi sasa kijana wetu Isa Sheadi hafidhahullah ameidhabiti sunna bezi hiyo. Ikatoka sunna hapo ikatambaa, ikaingia kwenye vijiji vyote, usisikie usikia Ndambwe wapi, kila pahala sunna imesimama. Ikaruka Mpeketoni bezi mpaka Mokoe bezi, watoto wetu wameidhabiti sunna. Ikaruka ikaingia Matondoni, Kipini, kina Said Ali Bakari na wengineo, kina Said. Sunna kituo imedhabitiwa, ikaruka ikaingia kwenye hedikota Lamu. Nani kasema kwamba kwa Lamu kwaweza kuingia sunna? Lakini ni bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeingia msikiti kwa jina la muasisi wa sunna kwenye Kenya hii, ambaye alikuwa na msimamo mkali katika machifu kadhi wote, Sheikh Abdullah Al-Faris rahimahullahu rahmatan wasi'a. Hivi sasa msikiti jina ni hilo, sunna imekita kila pahala, na nsipopataja sehemu ni nyingi sana. Sunnatul Mustafa inasimama na hakuna kishindo cha aina yoyote ambacho chaweza kuzima miyao. Miyao ni maji ya kuingia ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na anayesoma katika vijana wetu anasimama kufa kupona utetezi kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wapa hii ni bishara aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje Mtume kwa kutaja yote haya? Sikia vizuri sana. Intisharu lislam min as-sunnati al-mutahhara, kuenea huu Uislamu kwa sunna tahara. Na wallahi billahi, msimamo huu wa sunna ulodhihiri ambao ni asanau, ni ng'aro. Ng'aro huu kwa wapenzi wa sunna huwapa miangaza ya barabara zote za uongofu na barabara za kufaulu popote. Kwa watukivu wa sunna, mng'aro huu pia huupata, lakini waupata bihaqi qauli llahi ta'ala, yakadu sana barqihi ايش yakhtifu bil absar.
Hukurubia ule mng'aro wa umeme wake kupofoa macho yao. Sasa asiyekuwa mpenzi wa sunna hupofoka macho yake, akaona yasiyokuwa sio kuwa ndio, na vishindo vikubwa, ili ulimwengu ujue ya kwamba hivi ndivyo sawa na kufanywa hivi kwa huyu, basi huyu ni mtu mwingine kabisa. Yani hutoa miangaza kwa ulimwengu kwenye kumukhalifu babu yetu wa dini hii kwa kumkuza mtu kikhurafati tu na kibid'a. Haya yote nimeanukuu kutoka wapi mpaka kutaja miji yote hiyo kuwa pana bezi za sunna, ili neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam libaki pale pale tu limesimama. Naam, wapi lisisimame lililosimamishwa na Mungu? Wapi lisisimame lililosimamishwa na Mungu kwa chaguo lake Mungu kumchagua anayemtaka katika wanadamu, kwamba kuwa huyu ndiye afaao kwangu mimi kumchagua. Kilichochaguliwa na Mungu, ndugu zangu za Kiislamu, sisi tukifanyia mchezo? Ama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa na Mungu, mtume huyu akamfanya khairu khalqillah, mbora wa manabii na mbora wa mursalina wote, kaswalisha mitume yote ikaweko nyuma yake. Mtu huyu kachaguliwa na Mungu, Mwenyezi Mungu kamchagulia na watakaokuwa marafiki yake, marafiki zake, na watakaokuwa watetezi wa dini yake, ikawa maswahaba wake wasafi wa roho baada ya usafi wa roho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa riwaya Abdullah ibn Mas'ud, kwa chaguo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli lake litaanguka? Halianguki lake hata kama la wachache. Ndipo ukawa fiqhu nasri wa tamkin, ikawa iko kwenye kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Hapo pana idhnillah, idhnullah, idhini ya Mungu kwa mmoja jeshi kubwa sana. Mmoja akiamua kwa ikhlasi tamuhami mtume niishike sunna yake, huyo huyo mmoja ni umma, na nguvu zake hazianguki kwa sababu lile alilolishika limesimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yuko wa watu kwenye ibada yoyote tulofundishwa na mtume, myuko wa watu hauzimi linaloonekana ni msinyo kwa watu kwenye kuifuata sunna. Mfano, myuko wa watu kwenye mazishi na kelele na kurukaruka na uhalifu wa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna isiyofungamana wala kufanana na sunna yoyote ya mila safi ya dini ya Muhammad, haizimi kimya cha wachache wa kwenda kumsindikiza mwenzao kwenda kumweka kwenye sitara na makao ya asili. Abadan, lingaonekana na dunia kwamba kwa mvukuto huu na umma huu na fujo hili, huu ni mwingine. Hapana, uhalifu ni uhalifu hata ukapigwa makamama na wengi, na sawa ni sawa hata ikashikwa na mtu mmoja. Bishara hii nimeitoa wapi? Intisharu lislami min as-sunnati al-mutahhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikia maneno, inna Allaha zawaliya al-ardha, hakika Mwenyezi Mungu amenikusanyia mimi ardhi, faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikaona mashariki yake na magharibi yake. Wa inna mulka ummati, na hakika ufalme wa umma wangu, sayablughu mazuiya li minha, utafika hivi nilivyokusanyiwa mimi.
Hivi ninavyoona mashrik, ninavyoona maghrib, ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakavotawala kila pahala. Ndipo nikawatajia na miji muijuao imeingia katika bishara hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi hakuingii sunna hata ukawa na vizingiti kinamna gani? Sunna kuingia Lamu, kuingia Mambrui, kuingia Kipini, kwenye miji mitatu hiyo. Pana pengine ambapo achi ndio ni ngome ngumu pasingie sunna abadan. Kiwa sunna ilivunda ngome ya Alkaaba, ndani pana masanamu 360 na bendera ya sunna ikatawala. Wapi pahala pengine kutakuwa na ugumu na wagumu sunna isiingie? Mtume ni as-sadiqul masduq. Moja, nimechukua haya kupitia kwa alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughanna hadha al-amr, jambo hili litafika, litafika. Sasa hata ukasema mfano wewe ukataja kwa jina ukanambia Sheikh Bahero wajisumbua, pengine na wanafunzi wako na watu wako wanaofuata hayo unayoyasema. Dini hii si ya Sheikh Bahero kabisa. Dini hii ni ya Mungu wa Sheikh Bahero, na dini hii ni ya Mungu wa mitume yote alowapa jukumu ya kuisambaza dini hii. Lakini sikiliza haya maneno yatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughanna binuni tawkid, itafika, itafika, itafika jambo hili la dini. Ya salam, ma balagha al-lailu wan-nahar, pale palipofika usiku na mchana, ambapo wewe hujui mafikio ya usiku na mchana. Wewe wajua mabadiliko ya usiku na mchana, mara tuko kwenye mchana, mara tuko kusi. Upeo wa jito lake anaojua ni Allah. Na Mtume asema jambo la dini hii itafika kiwango kile kilichofika usiku na mchana. Ya salam. Wala yatruku Allahu baita madarin, Mtume asema na Mwenyezi Mungu hataacha nyumba ya udongo, wala wabarin, wala nyumba ya sufi. Zimeundule hizi nyumba za nyakati fulani, zikipata upepo mkali ama mvua kali, nyumba zapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakitoatwa kijumba cha udongo wala cha sufi kimuundule, illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataitia dini hii kwenye viundule hivyo, bi'izzi azizin, kwa nguvu za mwenye nguvu, au bidhulli dhalilin, ama udhila ya mdhalili, izzan, nguvu, yuizzu Allahu bihi lislam, ambao Mwenyezi Mungu ataupa ezi Uislamu kwa hizo nguvu, wa dhullan, na udhila, yudhillu Allahu bihi lkufra, ambao Mwenyezi Mungu ataudhili ukafiri. Wapi hapa ingii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio ikawa hii ni kweli bishara ya kweli ya tumwa wetu Rasuli. Haya niliyowatafsiria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoipokea ni Ahmad kutoka kwa Tamimu Dari. Sikia maneno, Ahmad ameipokea kutoka kwa Tamimu Dari. Sasa sikiliza maneno ya Tamimu Dari yatoka kwenye mdomo wake, namna anavyoyathibitisha ya Mtume. Kwanza, fahunaka islamun wa hunaka kufrun, pana Uislamu pana na ukafiri. Walakinna al-izza lilislam, ezi nguvu ni za Uislamu, wadhulla lilkufri, na udhila udhalilifu ni wa ukafiri. Sasa Tamimu Dar atupa maneno. Wakana Tamimu Dar yaqul, Tamimu Dar alikuwa anasema haya aliyoyasema Mtume kwamba hakuna kijumba cha udongo wala cha sufi isipokuwa dini hii itaingia. Asema haya araftu fi ahli beiti, niliyajua kwa watu wa nyumbani kwangu. Sikiliza haya maneno yasawazika na wakati tulionao yapitao kwenye majumba yetu, Kwenye zama tulizo nazo, dalili ya kwamba kuwa la mtume alianguka. Asemaje Tamimu Dar? Haya nimeyadarisi kwenye nyumba yangu. Laqad asaba man aslama minhum, alipata alosilimu katika wao watu wa nyumbani kwangu, alkhaira, walipata khairi, washarafa na sharaf, walizza, wakapata na izi. Walaqad asaba man kana minhu kafira, walipata yule aliyekuwa kafiri katika watu wa nyumbani kwake, adhulla wassaghara waljizya, udhalilifu na unyonge, na hatimaye jizya tu, ili apate kupata huria yake. Hayo niliyapata kwenye nyumba yangu. Waislamu, Tamimu Dar haya atupa sisi ufafanuzi gani? Ufafanuzi nitakaowatoa, angalia, tutakuwa nyumba moja hapa kwenye mitaa yetu au mitaa yote ya Kiislamu. Ndani ya nyumba baba mama ni mtu wa bid'a, watoto ni watu wa sunna. Au watoto ni watu wa bid'a, mama na baba ni mtu wa sunna. Ona la mtume jinsi lisivyoanguka. Mama na baba atakwambia leo ni Idi, mimi nitaswali Idi. Watoto asema leo tumefungua kwa sababu ni Idi, lakini kwa mzozo wa sunna, kwa bishara ya mtume iko ndani ya nyumba. Baba akasema lakini na mimi taswali Idi, lakini kirudi nyumbani takuwa mmefunga. Kote kote mpate kuridhisha. Lakini watoto ikawa nkuswali Idi na kula. Bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye nyumba kuna watu wa tariqa na hapo hapo kuna watu wa nini? Wa sunna. Tayib. Al-Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yabqa ala dhahri al-ardhi, hakubaki kwenye mgongo wa ardhi hii, baita madarin, nyumba ya udongo, wala wabarin, wala nyumba ya sufi manyoa haya, illa adkhalahu Allahu kalimata alislam, isipokuwa Mungu atakiingiza kilima cha Uislamu, biizzi azizin, kwa nguvu za mwenye nguvu, au dhulli dhalilin, ama udhila ya mwenye udhila. Haya tasherehesha. Imma yuizzuhumullah, imma Mungu atawapa izi kwa kuishika sunna, na anayeshika sunna ana izi. Fayajaluhum min ahliha, Mungu akawafanya katika watu wa sunna. Bithabati ila almamati, ufafanuzi, kwa kuthubutu mpaka kufa, mtu akafa kwa misingi ya sunna. Au yudhilluhum, au Mungu kuwadhili, qauman akharina, ufafanuzi, watu wengine, lam yaltafitu ila alkalima, hawakugeuka kukitazama hiki kalima, wama qabiluha, wala hawakukikubali hiki kilma, fakaannahum adhalluha, kama kwamba wamekidhili hiki kilma, fajuzu bilidhlali jazaan wifaqa, wakalipwa kwa udhila ikiwa ni malipo ya muwafaka. Fayadinuna laha, yakawa yuti'un wa yanqadun, wanatwi na wakafuata, na ni mambo ambao ni ya uhalifu. Tayib. Kwa hii hadithi ili muielewe, Mungu kuipa ezi sunna dini hii kwa nguvu za mwenye nguvu ama udhila ya ndhalilifu. Alhadithu muqtabasun min qawli llahi ta'ala, hii hadithi imechukuliwa maakhudhun kutoka kwa neno la Mungu aliyetukuka, huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikuna, 33 Tauba. Na kwenye aya nyingine, huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Sasa wakafa billahi shahida, Mungu atosha kuwa shahidi kwa ulitendalo kama dini ama si dini. Hakuna joto watu wa sunna, hakuna vijoto kabisa. Ujuzi uko kwa Mungu wa kumjua Huyu azikavo hivi alivyozika, amezika kidini kwa mila ya aliyepewa dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye ajua huyu alivyozika amezika kwa mila mifukoni mwake, kwa sababu hakuna challenge tunaitoa hapa itoke klipu pahala popote kwenye nchi jirani na Kenya hapa ya watu wa twarika waeleze sunna ya Mtume katika kulifuata jeneza. Mkweli hufuatwa na vishindo na kurukaruka kama jinsi watu wanavopungana, ama kelele za aina yoyote, ama kwa dhikri, kwa sababu yote yamekuwa na mukhalafa wa kuilenga sunna ambao ndio mila ya Kiislamu. Itoke kanda hiyo ili watu wapate kuelewa ni kweli. Wakafa billahi shahida. Sasa dini idhihiri kwa nguvu za mwenye nguvu ama udhila wa mwenye kudhalilishwa, maana yake fallahu, Mwenyezi Mungu yu'izzu man iltahaqa bihi, humpa nguvu mwenye kushikamana na dini. Fayaj'alu lahu alkhaira, Mungu akamjalia khairi, washarafa na sharaf, wadhuhura na ushindi. Wa amma man aradhahu, ama mwenye kuipinga dini, fa inna Allaha yudhilluhu, hakika Mwenyezi Mungu atamdhili. Wa a'dhamu dhulli, na udhila ambao ni mkubwa sana, an yabqa ala kufrihi, ni kubaki kwenye ukafiri wake. Na kuna bid'a zinazompeleka mtu moja moja katika ukafiri, ziko barabarani katika maelezo. Na hitimisha khutba yetu ya leo ya bishara za ukweli za tumwa wetu Rasuli, na tumeona mambo na dini inaenda kwa kasi. Ona namna inavyopingwa dini katika nchi za kimagharibi, naona jinsi watu wanavyoingia katika Uislamu. Na angalia kila tokeo linalotokea la kuleta changamoto katika dunia, hapo hapo pana hikmatullahi albaligha ambazo hatuzijui, hikma za Mungu za kina. Mwenyezi Mungu akaleta mijanga, wakatatizika umma, zikatatizika superpower, wakatatizika mijitu ambao imekomaa kijiografia na kisayansi, imekomaa katika utafiti, lakini wote wakawa wamedangana, wamechachana. Kumbe pana message Mwenyezi Mungu ataka kuipitisha la kusimamisha na kulisimamisha lililonenwa na mtume wake kabla ya upana wa teknolojia. Mwenyezi Mungu hikma zake za juu. Kwa corona pana mamilioni ambao wameingia katika dini ya Kiislamu. Kwa kufungwa misikiti kwa sababu ya corona, kulipopenya kufunguliwa, adhana ziliwasimamisha wanawake wa kimagharibi mpaka wakasema, umri wangu wote niko kwenye jiji langu hili sijasikia maneno kama haya, leo nimeyasikia. Mbona maneno haya yana changamoto kinamna hii? Akasalim amri, akapiga shahada. Hisabu za Mungu hatuwezi kuzihisabu zizi, wala hatuwezi kuzijumlisha, na tukizijumlisha tutapata hisabu za makosa. Hisabu za Mungu ni zake pekee. Akijumlisha jumla ni sahihi na jawabu ni sahihi, japokuwa utaona maafa we mwenye usema lakini ni hivi ni hivi. La yubaddalu alqawlu ladayya wa nasrullahi qarib, ala inna nasrallahi qarib. Kun fi umurika kulliha mutamassikan bilwahyi la bizakharifil hadhyani au alhadhayani, wansur kitab Allahi wassunan allati jaat anil mab'uth bilfurqani, wasda' bima qala ar-rasul wala takhaf an qillati al-ansari wal a'wani, fallahu nasiru dinihi wa kitabihi wallahu kafin 'abdahu bi amani, la takhsha min kaidi al-aduwi wa makrihim faqitaluhum bilkidhbi walbuhtani, fajunudu atba'i rasuli malaikun Wa junuduhum fa'asakiru shaitani fa idha hum hamalu alayka fala takun faz'an lihamlatihim wala bijabani walhaqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhihi sunnatu rrahmani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilm. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Weka ahadi Jumapili baada salati al-maghrib. Mazishi yalivyo ni hivi kwenye sehemu ya pili. Shukran jazila.